Bana, nakuaje Joel? Uko poa?
Fresh kabisa, niko fresh kabisa.
Eh bana, maandalizi so far yanaendeleaje?
Naam. Mungu ni mwema, maandalizi yako poa kabisa.
Yes.
Tunaendelea kuhakikisha vitu vinakaa sawa pale, timu nzima iko leaders pale, timu nyingine iko mtaani huku, mambo
Ndio.
Yeah.
yanakwenda.
Sawa. So first of all, mi nataka kwanza nisikie hii Jitu Experience Better Again, like ilikuja vipi before tujaenda sasa katika kuielezea siku yenyewe itakavyokuwa pamoja na event ambazo zitakuwa zinafanyika pale, matukio.
Yeah. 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 Yeah.
Jitu Experience Better Again
Mhm.
Yeah.
ilikuja vipi? Tunafahamu pia Jitu umekuwa unaitumia kama AKA.
Of course, of course.
Yeah.
Na of course watu wengi walikuwa hawajajua exactly sana maana ya jitu, lakini jitu ilikuwa ni kifupi cha maneno, but also ilikuwa kwa maana yenyewe jitu pia ilikuwa inabeba kwa maana ya halisi ya kama neno lenyewe, lakini kifupi ni maana yake jitu, maana yake joy in the unction, yani joy in the unction.
Joy in the action. In the action, yes.
Unction hilo neno maana yake kufunguliwa, yani kama kuwekwa huru, kama kuwa anointed, like you're free now.
Yeah. Yeah.
Wow.
Yeah, that's unction. Yeah. So joy in the unction, that's the jitu. Joy in the unction, furaha katika kufunguliwa, like you're free, like you're fine, you're good, you're
Yeah.
Woza.
healed and all that.
Yeah, na hii Better Again.
Yes. Better again maana yake kwa maana nyingine ni kwamba kama neno lenyewe lilivyo kwa Kiingereza better again, maana yake bora zaidi kwa mara nyingine, yani yeah, kwa mara nyingine
Tena.
Yeah.
Ni, yeah.
tena, so ubora hujashuka, ni ubora zaidi, ubora unaopanda yani.
Kwa ubora hujashuka. Yes.
Yes.